Hawahitaji kukaa sana kwa sababu kuna kilichowaleta. Mama akasema ni kitu gani hicho kilichowaleta nyumbani, na kama ni tatizo basi acha nimpigie mume wangu ili pale ambako mna hiyo shida na yeye awepo. Mama, wale watu wakamwambia mama hapana, kwa sababu nahisi mtu ambaye ametupa haya maagizo anatokea mambo katika familia yenu. Mama akasema labda ni laheri kuhusiana na tatizo ambalo lilikuwa humu ndani kuhusiana na baba na kuhusiana na mume wangu na watoto wangu. Akasema hapana, hii hapa ni hati ya hii nyumba. Inasemekana mwenye nyumba anataka muondoke wote humu ndani na mumwachie nyumba yake. Mama alipata shock, akasema mimi ndo mwenye nyumba na hii nyumba nimejenga mimi na mume wangu. Iweje mimi leo niambiwe niondoke humu ndani kuna mtu ambaye anafukuzwa kwake? Mama akachukua ile hati kuisoma jina lilikuwa ni la baba pale na wala jina lake halikuwamo pale. Akauliza, je, huyu ndo alisema mimi niondoke na familia yangu? Akaambiwa ndio. Amesema mkusanye kile kiliko cha kwenu muondoke. Basi aliomba wale wageni wampe muda, wakaondoka. Kuondoka pale mama akanalalamika, kwa nini baba yenu anafanya hivi? Kwa nini ananifanyia hivi? Kosa langu mimi ni nini? Au mimi nimemuua mtoto? Kuna mama ambaye anaweza kumuua mtoto wake? Mwanangu nimemzaa mpaka ametimiza miaka 7 amenitoka. Je, ningetaka kumuua si ningemuulia tumboni? Kwa nini baba yenu ananifanyia hivi? Lakini tulijitahidi kuongea na mama. Mimi niliendelea kumsisitiza kwamba ni hasira, kila kitu kitakuwa sawa. Alex naye kwa kweli alishindwa kwa sababu alikuwa ni mdogo bado. Alikuwa analia tu. Yeye neno kubwa alikuwa anasema dada tutafanya nini? Lakini tulikaa pale nyumbani usiku, baba alirudi. Kurudi akakuta ile nyumba inawakataa. Akaingia kwa ghadhabu. Kuingia kwa ghadhabu, tulikuwa tumekaa pale sebuleni tunajisomea. Mama alikuwa anaangalia taarifa habari, kitu kama hicho. Baba alipokuja akauliza, kwani nyinyi watu humu ndani hamjaondoka? Au hamjapata notice kwamba mnatakiwa muhame nyumbani kwangu? Mama akamuuliza tuhame tuende wapi? Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Kwa nini unanifukuza kama mbwa? Baba akasema lazima mtoke, na mkikataa basi mimi nitawaitia hata wezi ama nitachukua polisi waje watoe kwa lazima. Mama akamuuliza sawa, tunatoka, tutaenda wapi? Hapa mimi sijui. Sijui mtakapoelekea. Cha msingi nataka muondoke nyumbani kwangu. Basi uko umetokea ugomvi. Nakumbuka baba alimpiga sana mama siku ile. Japokuwa tulijaribu kuingilia ule ugomvi, lakini si vile vile tuliambulia kipigo. Basi nilimwambia mama tuondoke. Tuondoke tu. Mama akasema tunaondoka tunaenda wapi? Nikamwambia mama tuondoke. Tutapofika huko njiani tutajua ni wapi tunaelekea. Ila nilimuuliza baba, kwa nini unatufanyia hivi? Mbona unatunyanyasa kiasi hiki? Au sisi sio watoto wako? Basi kama unasema mama anamjua baba yetu, basi hata na wewe utakuwa unamjua. Basi kwa nini uliamua kutulea mpaka leo hii hujatupeleka kwa baba yetu? Akasema mimi sio baba yenu. Na huo mdomo wa kunisemea baba yenu uishie hapo hapo, kwa sababu nyi watu hamna hisani, mmeniulia mpaka na mtoto wangu kuwalia kote huko. Kikweli mimi sikumuelewa baba alikuwa anamaanisha nini. Basi alitufukuza pale nyumbani, alitupia nguo nje na kadhalika. Baada ya hapo tulitoka, tulipanda bajaji. Huwezi amini tunapanda ile bajaji, lakini tulikuwa hatujui tunaenda wapi. Tulimuuliza tu bajaji mwisho unaishia wapi? Kwa mimi naishia tu hapo stendi. Tukamwambia basi tupeleke mpaka hapo. Ilikuwa ni majira kama ya saa 2 usiku hivi. Baadaye tukiwa tumekaa pale kituoni, pale kituo cha magari, daladala. Mama akanajiuliza tunaenda wapi? Tukafikiria labda tungeenda kwa shangazi ambaye alikuwa anakaa karibu na nyumbani. Lakini mama akikumbuka ugomvi kati yetu akasema haiwezekani. Basi mama akasema inabidi tuende Morogoro ambako ndo alipozaliwa. Tulienda kweli Ubungo pale, tukafanikiwa kupata tiketi kwa pesa ambayo mama alikuwa nayo. Basi tukawa tumelala pale stendi siku ile nakumbuka. Kesho yake tukawa tumepanda gari kuelekea Morogoro. Tukiwa kwenye gari mama alikuwa anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Tukamuuliza mama tatizo nini? Akasema wiki kama iliyopita bibi yenu alikuwa mgonjwa sana na nilikuwa namsubiri baba yenu ili niweze kumwambia niende Morogoro, maana mpaka sasa hivi sijui mamangu atoka katika hali gani. Tukawa tunamtia tu moyo kwamba atapona, kwa sababu bibi alikuwa ni mtu anasubiriwa na ugonjwa kwa muda mrefu, alikuwa anakoma. Basi tulimtia tu vile mama moyo, hatimaye tulifika Morogoro pale, tulienda mpaka kijijini kwa kina mama.
Lakini tunavyosema kwamba siku zote ng'ombe wa maskini hazai, tumefika pale kijijini Hamadi tulikuta kuna msiba tena. Msiba mwingine ulikuwa ni kwamba bibi alikuwa tayari naye kafariki dunia usiku wa siku ile. Lile lilikuwa ni pigo tena kwa mama, maana alizimia nakumbuka. Baada ya kuzimia pale alikuja kuzinduka, alikuwa anaita tu mama, leo juzi kaondoka mwanangu, leo umeondoka wewe. Sasa kesho ni nani atakayefuata? Mume wangu ndio kashanifukuza, kana kwamba nina talaka, mimi nitaishije na watoto wangu? Basi ndugu wa pale ambao ni ndugu zake wakawa wanamwambia kwamba wewe ulikuwa unajisikia kwa sababu mume wako alikuwa ana pesa kiasi kwamba ukashindwa hata kuja kumwangalia mama yako. Leo amekufa, unajifanya unajua sana kulia, unalia nini? Au ni uchuro? Kwanza mwanamke una hata yana umemuua mwanao wa kumzaa. Yale maneno yalikuwa yanatuumiza kweli, na wakamwambia kwamba baada ya msiba angetakiwa aondoke pale, maana hawatamani kumuona, maana wanahisi kama aliweza kumuua mwanae basi ashindwe hata kumuona mamake. Basi mama kile kitu kilimuumiza sana, alikuwa analia tu muda wote, alikuwa ni wa majonzi. Hatimaye tulimzika pale bibi. Sasa mama akawa anasema tutaenda wapi? Kulikuwa kuna bibi wa makamo ambaye alikuwa ni anadai alikuwa ni rafiki wa bibi. Basi yule bibi akamwambia mama kwamba tutaenda tutaishi kwangu, tutakachokula tutakula hicho hicho. Mimi nitaweza kukusaidia sehemu pa kula na pa kulala, lakini kuhusu elimu ya wanao mimi sidhani kama nitaweza, maana mimi katika uzee wangu huu sija kubahatika kuwa na mtoto. Kwa namshukuru Mungu kwamba nimepata mtoto uzeeni na wajukuu pia. Mama alimshukuru. Basi tukaenda kijijini kwa yule bibi na maisha mapya yakaanza. Basi tuliishi na yule bibi vizuri pale kijijini, tukiwa tunasaidiana mambo mengi ikiwemo kazi za shamba za hapa na pale. Kuhusiana na elimu kwetu sisi ikawa ndo basi tena, kwa sababu mama yangu hakuwa tena hela kutupeleka kwenye shule za serikali. Tuliishi pale kama wanakijiji wengine, kufanya fanya kazi mbalimbali, hasa vibarua. Mama yangu ambaye alikuwa ni mwanamke alikuwa ameshazoea kupewa kila kitu, lakini mwisho siku alikuwa ni mwanamke wa kwenda kuomba kazi kwenye mashamba ya watu kama vibarua na kulima, sometimes kwenda kufua kwenye majumba ya watu hapa na pale. Kwa mdogo wangu mimi sikutaka ajihusishe na kitu chochote, kwa sababu nilihofia labda akikutana na makundi huenda wakamlaghai akabadilika tabia. Ukiangalia mtoto mwenyewe ni wa kiume. Nilitamani asome, hivyo nilimwambia nitafanya kila kitu ili uweze kutimiza ndoto zako. Hata kama mimi nimeshindwa kutimiza zangu, basi naamini kupitia wewe na zangu zitakamilika. Akaniambia sasa dada utafanya nini? Nikamwambia kuna njia. Basi nilijaribu pale kijijini kulingana na kile nilichokuwa nacho kutafuta sehemu kazi ya kufanya, lakini kila siku nilipokuwa nikienda wananiambia binti bado ni mdogo, utafanya kazi gani? Ila nikawa namwambia mimi nitafanya kazi yoyote. Basi wengi wao walikuwa wananipa tu tarehe, nikienda wananiambia rudi tena kesho. Lakini siku moja nikawa nimekaa nikasema, mbona hata kazi ya mama ntilie mimi nafanya, hata kazi ya house girl mbona naweza nikafanya, kwa nini nisiweze? Hata kama katika kukua kwangu sikuwahi kufanya kazi kama hizo, hata kushirikisha kwenye kazi nyingi za nyumbani. Nakumbuka nilipata rafiki pale kijijini, alikuwa anaitwa Mage. Mage hakupata bahati ya kusoma, kwa hiyo alikuwa anajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Aliniambia kwamba kuna mama yake mkubwa alikuwa ana mgahawa, kwa hiyo kama ningeweza kufanya hiyo kazi basi angeniunganisha. Nilimshukuru maana ilikuwa ni kama vile ameniokoa sehemu fulani. Basi tulienda pale, nikaonana na mama yake mkubwa, tukakubaliana kwamba kwa siku atakuwa anatulipa shilingi 3,000. Nilirudi nyumbani nikamueleza mama kwamba katika pitapita zangu nimefanikiwa kupata kazi ya mama ntilie. Basi kesho yake nilijiandaa vizuri, nikimwambia mdogo wangu, basi zile ndoto zako zitakuwa zimetimia, na uhakika kwamba nikisave hizi pesa ndani ya mwezi mmoja sitoshindwa kukupeleka shule. Aliniambia, dada, nashukuru na kuombea tu kwa Mungu kwamba